Yeah, mtazamaji wa STBongo, karibu sana. Kwa wale wote watumiaji wa dishi mnatupata vizuri sana channel namba 401, lakini kwa wale ambao wanatumia antena basi mnatupata channel namba 161. Utapata habari mbalimbali bila kusahau interview kali na vipindi vyetu vyote ambavyo vinapatikana pale. Leo nipo na H Baba, moja ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia naweza nikasema ni mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava. Kuna mengi sana ambayo siku leo tutaenda kufahamu, lakini kikubwa kuhusiana na mashavu ambayo anapata sasa hivi, nini ambacho anaona mziki wa sasa hivi kimeendelea kuongezeka na nini ambacho kiliweza pia kutoka na kuja kitu kipya. Mimi naitwa Ben Talented, nipo na H Baba, napiga na story. Karibu sana H Baba.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza pia napata time ya kuweza kupiga story na wewe. Inakuwaje kwanza?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Dar es Salaam inasemaje?
Dar es Salaam ni kama hivyo tu. Mimi naona joto. Mimi sijazoea. Unajua mimi nakaa Mwanza, naishi Dar es Salaam. Ndio maisha yangu ya kila siku. Kwa hata jana tunaongea nilikuwa Mwanza. Kwa hiyo nishazoea hivyo. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam kwa wenyeji hongera yao, lakini mimi sijapazoea.
Joto kali.
Joto sana, lakini sasa hivi hali ya hewa sio mbaya.
H Baba, nataka uweze kutoa comment. Sasa hivi tumeweza kuona kwamba new generation wafanya vizuri katika mziki, na pengine nataka nisikie maoni yako. Muziki sasa hivi umefikia level gani? Ni level ya ushindani wa international au bado tupo local tu?
Mziki ushavuka, ushavuka, ushavuka na Watanzania tunatakiwa tumshukuru sana Diamond kwa sababu amepambana sana kuuvusha mziki wetu. Unajua penye watu wanakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani kuna muda inabidi watu muwe wa kweli kuzungumzia hili jambo. Diamond anastahili pongezi kubwa sana kwa sababu level aliyofika na kufikisha mziki wetu inabidi sisi ndo tumpongeze yeye kabisa kabisa, yaani kwa 100%, kwa sababu Diamond bana, hata ukizungumzia wasanii ambao kawatoa yeye, kawalea yeye na kuwasababisha kuwa wakubwa, hata ukiangalia show zao sasa hivi zimebadilika. Hata umeona Sullivan juzi kafanya show ni kubwa. Kwa hiyo ni kwamba bila Diamond nani angemfahamu Rayvanny? Alikuwepo kwenye lebo, lakini kila lebo ina bahati yake na kila lebo ina uwekezaji wake. Yeye kawekeza pesa kwa kasababisha na ule mtu ameonekana, watu wamemuona, ameenda kwenye ile issue, ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema ni kwamba tumpongeze Diamond kwa kile alichokifanya.
Ukisikia labda katika mitandao wanasema kwamba H Baba amesaliti chama, unaweza pia ukawa na majibu gani?
Chama gani sasa?
Inamaanisha kwamba Konde Gang ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mnamsupport sana Harmonize, lakini pia sasa hivi inaonekana upo upande wa Diamond. Ukisikia comment kama hizo watu wanasema kwamba H Baba amesaliti chama,
Hapana, mimi sijasaiti chama kwa sababu mimi sikuwahi kusaini Konde Gang, wala mimi sio msanii wa Konde Gang. Yeah, mimi nilikuwa naishi kama mwanafamilia, lakini sio kwamba nimesaini wala nipo chini ya mtu. Mimi sikuwa chini ya mtu.
watu wanasema kwamba labda pengine H Baba kachukuliwa kwa milioni 10 baada ya Diamond kuweza kumpa, pengine unaweza kuiwekaje hiyo?
Hapana. Yaani mimi kwanza mimi sipendi watu wanavyochukulia hili jambo. Yaani sasa ni tofauti na mimi ninavyoliona. Yaani kwamba ukubwa wangu na uwezo wangu usifananishwe na utoto ambao watu sasa wanaoleta. Yes. Inatakiwa tuheshimiane. Yaani kwanza mtu anatakiwa aniheshimu. Yaani asinichukulie chukulie poa. Unajua, yaani sasa na mtu eti kila akiamka asubuhi, yeye kazi yake ni kwenda kucomment kwa wasanii, anatukana.
Kawaida ni
Wewe ni mpumbavu, huna akili. Unajua unaweza kutoa hoja nzuri ya msingi ikamjenga hata msanii, sio kumtukana. Yaani kuna mtu yeye anaishi kwa sababu ya kutukana, afu anaona raha yani, anaona raha. Wewe ukinitukania mama yangu, mimi nikija kukutukania mama yako, utaona Insta nzima watu wanaandamana. Msanii hana nidhamu, hana heshima na nini. Tuishi kwa kuheshimiana. Wewe ni Mtanzania una akili timamu, au wewe ni Mwafrika una akili timamu. Huwezi kuwa mpumbavu wewe ukiamka asubuhi kwenda kutukana wasanii. Yaani wewe mtu hata kama amepost kitu ambacho hakihusiani, uenda kutukana, inakusaidia nini sasa? Sasa mimi nikija kutukana, unachukua unaanza kusema wasanii hawana nidhamu.
unaona kama makosa.
Usiingize wazazi, usiingize familia kwenye issue ambazo hazihusiani. Usimtukane mtu tusi ambalo haliendani na yeye. Meza nikarudi nikakutusi kuhusu baba yako, afu ukachukia kabisa. Sasa usipende kutukana watu kwa sababu Instagram haijawekwa kwa sababu ya kuja kunitukana.
Na nyinyi binadamu pia.
Ni sehemu ya maoni, wewe toa maoni yako bana. H Baba leo haujavaa, haujapendeza, mimi nitasema ni sawa. H Baba na juzi uliniuzi bana, ile show haukufanya vizuri, moja mbili tatu. Ni maoni yako, sio matusi. Kwa nini maana maoni? Au mimi siku tu naandike tu Instagram, niandike maneno ya kuwatukana, niseme tu mashabiki wote au watu wa Instagram ambao mnapenda kutukana wote, afu niweke tusi, watajisikiaje?
Mawazo. Vibaya.
Tunaomba watu heshimu basi. Hatujakaa kule kwa sababu ya kutukanana, tumekaa kule kwa sababu ya kurekebishana, sio kutukanana.
Kuna kumrekebisha mtu na kumtukana mtu. Kumheshimu mtu. Mwingine anakutukana ajui, labda wewe ndo baba yake afu ajui. Kabisa, ajui. Akirudi nyumbani mama yake anamwambia, "Wewe unajua yule unayemtukana ni nani?"
Baba ni babako.
Anaambiwa tu unamjua unayemtukana ni nani? Unaonywa na baba yako au mama yako afu wewe hujui. Kwa heshimu mtu. Mambo ya Instagram asikufanye kuwa mtukanaji mzuri kwenye Instagram. No. Kama unampost H Baba kwa kumtukana kuna kitu alifanya, weka. Sio mimi na post labda show yangu uanza kutukana. Hapana, tuwe na ile heshima na nidhamu kidogo. Tusiwe kama wapumbavu, yani watu ambao hatuna akili. Yani unaamka asubuhi kwenda kumtukana mtu, inakusaidia nini sasa? Alafu ingie jitu zima, yani jitu zima, yani ukiingia kwa page yake mpaka unacheka. Hii jitu zima alafu ina familia. Alafu anayokutukana anatukana kati ya watoto alafu ana familia.
Sawa, umemzungumzia Diamond Platnumz kama ni mmoja wa watu ambao ameiwakilisha vizuri sana Tanzania, na msemaji pia wa serikali aliweza pia kumpongeza kwamba ni moja ya wasanii ambao kiukweli anaiwakilisha vizuri sana Tanzania. Ukiangalia katika listi ambayo mara nyingi sana zikitoka zile za YouTube ambao wanafanya vizuri wasanii, utakuta takriban wasanii kama sio watano basi mpaka sita ni wote ambao Diamond ameweza kuwazalisha. Hii inamaanisha nini? Kwamba Harmonize yupo, Rayvanny yupo, Zuchu yupo, Lava Lava yupo, Mbosso yupo. Hao wote ni wasanii ambao walikuwa rebo katika WCB, ukiachana Harmonize pamoja na Rayvanny. Hii pengine ni nini ambacho Diamond amekifanya hasa?
Yeye anatoa funzo tu kwa watu wengine pia wajifunze kusimamia wasanii. Usisimamie wasanii hewa, usisimamie wasanii kujionyesha kwa watu tunasimamia wasanii. Wanatakiwa watu waone matunda ya kuwasimamia wale wasanii. Sherewa. Sasa leo wale wasanii waliokuwa WCB wote ndio wanajikuta sasa wako sehemu moja. Lakini kumbuka kwamba kuna watu wengine wana wasanii wao, lakini wale wasanii wao hawaonekani. Kwa umjue kuna sababu. Unajua mimi hata juzi nimeshangaa mtu asema eti WCB wananyonya. Wananyonya nini? Wao ndio wananyonywa. Narudia kukuambia hii kauli. WCB ndio imenyonywa na wale wasanii, sio wasanii ndio wamenyonywa. Kwa sababu hakuna msanii anaweza kukuchukua wewe ambaye huna mbele wala nyuma, akufanye kuwa mkubwa, uwe tajiri, alafu useme bye bye. Basi niambieni basi ni msanii gani sasa leo kufanya hivyo? Diamond ni biashara. Ulisaini mwenyewe tena Kiswahili kabisa. Ukivunja mkataba sharti ulipe. Umelipa, unalalamika kitu gani sasa? Tena hela uliolipa ni ndogo. Alafu mimi namuomba sana Diamond, anawachaji pesa ndogo sana. Bilioni 1 sijui milioni 600 ni pesa ndogo sana kwa yeye anavyowekeza kwa wale wasanii. Kwa mimi ni pesa nyingi, lakini kwa yeye anavyowekeza kwa wale wasanii ni pesa ndogo sana. Yaani ogopa mtu ambaye hajulikani, unamsababisha ajulikane. Mtu kaja pale anandala, hajui hata viatu atavaaje. Mtu kaja pale hajui hata kesho atamkaje asubuhi. Unamsababisha mtu anaamka vizuri, analala vizuri, anaamka na magari, anaamka ni tajiri, alafu anasema wewe umenyonya. Umenyonywa nini? Na katwenda umemnyonya yule mtu. Unajua
Labda zile asilimia ambazo wanachukua.
asilimia ndogo sana zile. Yaani ndogo sana kwa WCB. Ilitakiwa msanii achukue 20% kabisa, mimi nakwambia. Sasa haujawa mkubwa, nani anakujua? Unajua kuna muda tuongee ukweli. Wewe hujulikani ndugu yangu, hujulikani. Nani atawekeza kwako? Hapa kuna matajiri wangapi hapa Tanzania? Kwa nini hawawekezi kwa wasanii? Waambieni basi wawekeze tuone. Nani atoe milioni 200 yake aanze na wewe kwanza? Mtafute huyo mtu. Kumbuka Diamond sio ndugu yako. Una uko naye, anajitoa kwa sababu yako wewe. Unatakiwa ukiamka asubuhi tu unamwamkia kwanza. Yaani asubuhi hata kama wewe una watu wengine, lakini ukiamka asubuhi hakikisha unampigia simu ya kumwamkia. Brother, heshima yako. Nakushukuru sana brother. Bila wewe nisingekuwa hapa brother. Leo naamka naangalia nje ya nyumba yangu kwenye parking au nyumba niliyopanga kwenye parking, nimepaki gari. Zamani nilikuwa nakaa chochoroni, kachumba nimejificha, au tunaishi ghetto tu washikaji kibao, natamani magari ya watu. Diamond nakushukuru. Sema hivyo.
Kwa nini wasanii wanatoka WCB? Pengine tayari umaarufu ushavaa, inapelekea pia kuweza kujiona wakubwa na kutoka, lakini pia tumeweza kuona kwamba Harmonize pia na record label yake na inafanya vizuri, lakini pia kuna wasanii pia naye kule akatoka tena na akaendelea kufanya vizuri. Kuna nini katikati katika hii mikataba?
Harmonize alitoka. Ana wasanii. Awaonyeshe mikataba yake alivyowasainisha wale wasanii wengine. Usilalamike na wakati umefanya vile vile. Haya, hao wasanii wako basi tuambie wana maisha gani? Msiongee hivyo vitu jamani. Unajua mimi ndio maana watu wananichukia sababu mimi msema ukweli.
Na mimi naongea ukweli. Mimi wewe nichukie usinichukie, mimi sina muda kwa sababu mimi sipendi kupindisha vitu kwa sababu uongo haunisaidii kitu. Haya, sasa hivi Next Level yenyewe atakuwa na wasanii wake. Achana ule mmoja, atatangaza wengine, atakuwa na wasanii wake. Fuatilia mkataba utakuwa ni ule ule wa asilimia 40 kwa 60. Sasa wewe unalalamika nini? Alafu hao wasanii wako wewe angalia umewafanyia nini? Kwa sababu hapa tutaanza kuangalia Diamond alichowafanyia na nyinyi mmewafanyia nini hao wasanii. Msanii ana albamu mbili ama ana EP mbili. Gari la kutembelea haisomi jina lake. Umeona? Sasa hebu niambie itakusaidia nini?
Inakuwa changamoto.
Sasa mnashindaga hata mtu kuelewa maana kumsaidia mtu. Yaani vipo vitu vichache. Mimi kama nimeamua kusaidia, tunafanya biashara, basi nahakikisha kwanza, cha kwanza kama nakudhibiti basi ili watu waone nimekufanyia maendeleo. Basi katika mauzo yako na uwezo hata kuchukua milioni 50 nikaiweka pembeni. Milioni 50 nikienda Kigamboni napata nyumba. Hiyo nyumba unamnunulia msanii wako aanzie maisha. Ili hata ndugu akuone wewe ni mtu wa maana. Sasa msanii unampa milioni 1, 500,000, 200,000, atapata maendeleo lini? Alafu yuko chini yako. Maendeleo atapata wapi? Nenda Kigamboni kuna nyumba za milioni 50, mnunulie, mpe. Sasa haya maisha watu wanashindwa kuelewa kwamba hivi kuna kitu kinaitwa lazima ufanye hiki kitu kwa sababu ya msanii ule mchukua wewe unamsaidia vipi. Sasa leo unamsema mwenzio vibaya ili iwe unaenda kusema mtu ananyonya. Ananyonya nini wakati nyinyi ndio mmemnyonya? Haya, niwaulize swali kama waandishi wa habari, wakati wanasaini ile mikataba yao nyinyi mliitwa?
Hapana, tukuitwa.
Kwa nini mtu akitaka kutoka sasa ndani waiteni nyinyi?
Tufahamu ambacho kile ulichosaini mara.
Pale alikuwa na shida, anakubali kila kitu. Sasa leo kapata hela, hizo hela ungezipata bila yule?
Kwa hiyo labda ni shida labda
Ungezipata bila Diamond? Sasa wangapi wana shida? Mimi mwenyewe na shida. Mimi mwenyewe katika maisha yangu ya muziki, toka nimeanza muziki, sijawahi kwenda kushoot South Africa. Lakini kuna msanii hapo, break yake ya kwanza, ngoma yake ya kwanza, amepelekwa South Africa kwenda kushoot.
ni kubwa sana.
Sasa unaanza unaongea nini?
Sawa. Nimefurahi sana H Baba, naomba tumalize hii. Ukipata nafasi ya kuweza kuchagua vazi la harusi kati ya Harmonize na Kajala, ni vazi lipi ambalo utaweza kuwachagulia?
Atachagua vazi la Diamond na Zuchu ambao ndio itakuwa zuri zaidi kwa sababu wale wote hawajawahi kuoa wala kuolewa. Yaani mtu hajawahi kuoa wala kuolewa. Hao wengine washawahi kuoa na kuolewa. Sasa lazima ujue swali lako linaenda wapi. Yaani huwezi kwenda kwa mtu ambaye ashawahi kuoa na kuolewa tena mwingine. Mimi naenda kwa wale ambao hawajawahi kuoana wala mtu hajawahi kuoa wala kuolewa.
Wewe unamaanisha kwamba vazi la Kajala na Harmonize utachagulia vazi la Zuchu yaani?
Huwezi kuzungumzia watu ambao washawahi kuolewa, washakaa kwenye ndoa, washafanya nini. Mimi huko sipo.
Asante sana.
Yaani mimi huko sipo, huko nishahama jamani, mnisamee. Mimi hapa nazungumzia watu ambao hawajawahi kufunga ndoa, mtu hajawahi kufanya jambo lolote la harusi, huyo ndo mimi namtaka mimi.
Kwa unamaanisha kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi?
Zuchu hajawahi kuolewa.
Diamond basi ishie.
Diamond hajawahi kuoa. Sasa wale ndo wanatakiwa, wale ndo tuwazungumzie kwa sababu wale ndo amsha amsha popo.
Shukrani sana. Bwana, big time sana, nimepiga story na H Baba, tumefahamu vitu vingi sana.
Nakushukuru.
I hope kwamba umeendelea kuenjoy na unafurahi zaidi kupitia channel namba 401 kwa wale ambao wanatumia dish, lakini pia channel namba 161 kwa wale ambao wanatumia antenna. Usikose kwa sababu utapata vitu vingi sana na vizuri kupitia hapa hapa ST Bongo.